Walikuja nchini takriban miezi 8 iliyopita na kukita mizizi katika kaunti tofauti walikotumwa. Hata hivyo, mmoja kati ya madaktari kutoka nchini Cuba amewashangaza wengi wakiwemo wagonjwa kwa namna alivyojifunza lugha ya Kiswahili na hata maneno machache ya lugha ya Kidholuo. Saida Swaleh alikutana naye akiwa kaunti ya Siaya na kuandaa makala ya Ari ya Lugha.
Maelfu ya kilomita kutoka nchini Cuba ni hospitali hii ya rufaa ya Siaya, hospitali kubwa zaidi ya umma katika eneo hili. Ndani ya hospitali wagonjwa wamepanga foleni. Wakati wa ziara yetu hapa kulikuwa na mgomo wa wauguzi ulioathiri shughuli za kutoa huduma kwa wagonjwa.
Next. Karibu. Asante. Mtoto mgonjwa? Mm. Keti chini hapa. Unazungumza Kiingereza?
Kiswahili.
Kiswahili? Mimi kusema Kiswahili kidogo. I'm a Cuban doctor. Jina lako nini? Yackline. Dr. Yackline Castillo.
Ndivyo anavyojitambulisha kwa wagonjwa wake wote kabla ya kuwapa huduma. Kama wenzake 100 waliokuja kutoka nchini Cuba, anafahamu zaidi lugha ya Kihispania, lakini Daktari Yackline Castillo ameanza kujifunza lugha ya Kiswahili.
Mimi kusema some words like the part of the body is necessary to know, na kifua, kidole, kwa mgongo, then all the part of the body when I don't understand, I use in the book to see where the patient is. Uchungu wapi? Uchungu wapi? Say iko na fura, they lala hapa to review.
Alipata motisha kujifunza lugha hii ya taifa baada ya kukosa mkalimani, madaktari wenza na hata wauguzi wakijitolea mara kwa mara kumpa tafsiri, hususan pale mgonjwa anapozungumza lugha ya Kidholuo tu.
Uchungu hapa? Hakuna uchungu? Hmm? Uchungu hapa? Here in the injection room there are only one nurse. In the casualty, only one nurse. And then they are busy all time. They has no time for explain for me every time with the all time with the patient in the consultation. The patient come here, some of them needs ultrasound to do any lab test. Say, unaweza fanyia lab test leo in the hospital? Say, hakuna.
You find the ones who can speak English and Kiswahili, they find it easier to talk to her because she is friendly, she is social. She would always want to know more about our people.
Nataka chakula? Hapana.
Francisca Akelo amemleta mwanawe mwenye umri wa miaka 5 hospitalini. Hakudhani kuwa angepata fursa ya kuhudumiwa kutokana na idadi kubwa ya wagonjwa leo. Amesafiri kutoka Ugenya ili mwanawe apate tiba.
Nikaona huyo daktari kama anaenda kuchukua mgonjwa, nikamuuliza hata mimi, akaniambia ni sawa. Nikasema huyu daktari ni roho safi aje.
It's here kwa mbele. Let me show for her where is the social department.
Wanaweza kuelewana ingawa kwa ugumu, huku Daktari Yackline akimpa maelezo kuhusu jinsi atakavyopata huduma kwa wepesi. Francisca anapenda jitihada yake, lakini angependa wafahamiane zaidi.
Ningependa aongee Kiswahili. Ndio Kiswahili ndio lugha yenye ninaelewa akiniuliza. Na ananiuliza kama anachanganya na sijui ni Kifrench au I don't understand. Lakini anazungumza mzuri.
I'm practicing me, myself in the house with the dictionary, but it's not the same when you have another people to help you, like a nurse, like a people in the community that is speaking your phone. That's why I use the security in the house. Kuja hapa, teach me Kiswahili now.
They have also helped to ease workload because they go out of their way. They can even see our patients in the wards. Now that we don't have enough doctors in the ward, so they move with our doctors and they help a lot in our wards.
Akituonyesha vitabu vya kamusi anavyotumia kumsaidia kwa tafsiri hii, tunakijaribu Kiswahili chake.
Habari za asubuhi, good morning. Is in the middle day, habari mchana. Is in the night, habari za jioni. And then karibu, keti chini, sit down. And then on the problem, any problem, uchungu, I say ilianza lini?
How long, when the problem started? Say juzi, Jumapili, Jumanano, last week.
Sasa anaona akiniongelesha na sijaelewa hiyo lugha ananiambia, namwambia sorry. Tena ananitamkia sasa, anasema Kiswahili inamsumbua kidogo. Tukaelewana tu mpaka tukamaliza. Lakini amenihudumia vizuri, hata kama ni Kiswahili inamsumbua, amejaribu akaniongelesha.
Fungua, fungua kabisa.
Hakitumii Kiswahili anapozungumza na wagonjwa tu. Akiwa nje sokoni, ili achukuliwe kama mwenyeji, sharti ajifunze kubambanya lugha kama wenyeji.
Say oyaore, oyaore ainya, idhi nadi, adhi maber, achiew maber. Pesa ngapi? The samaki is the fish is the principal food here, chakula. Say 200, 500, say ghali sana. Tafadhali 200. Okay, daktari, okay, 200. Nipe 200, 200. And then 300 they reduce 100, 100. When they reduce the price for me, I say, Erokamano, if in Jaluo, or asante sana.
Kaunti ya Siaya ina madaktari wawili kutoka nchini Cuba na wataalamu wengi ambao ni wa Kenya, sifa za Daktari Yackline zikimtangulia.
She also likes going out of her way, like when she orders an investigation, she does follow up on her own.
Kwa Daktari Yackline, wagonjwa wake ndio waalimu wake wa lugha hii ya Kiswahili ili kuboresha afya, neno moja baada ya lingine.
Jambo, jambo bwana, mzuri, mzuri sana. Kenya, Kenya yetu, hakuna matata. Nakaribishwa.